Ndipo unapochezwa nini?
Ila hawa Yanga hawajapoteza mchezo wowote mpaka leo.
Mpira, ndivyo?
Walikuwa washinde makombe.
Hajapoteza mchezo wowote. Yanga ni kutopoteza mchezo, sio mara ya kwanza. Kasuga aliongea vizuri kwenye eneo hilo kwamba raundi ya kwanza, raundi ya pili,
Sasa tusubiri mpaka tuchukue. Kuna vitu idea imekuja sasa mpaka tuchukue Yanga.
utakuja na idea ngapi?
Eh?
Utakuja na idea ngapi?
Hela ipo.
Utakuja na idea ngapi? Ndio nimekuuliza.
Akili yangu tu,
Ndio mwisho wa siku inaonekana oya
Utakuja na idea ngapi
akili ya
oya.
usipofanya?
Manara.
Ndio hicho sasa. Logic ya msingi si ilikuwa kwa nini inaonekana oya oya, sivyo? Kwa sababu kila siku idea. Kila siku idea, kila siku idea, si ndivyo?
Afu hii.
Uwanjani kwanza, afu ndo mengine yatafuata.
Washaweka uwanjani.
Uwanjani kuna nini?
Si anashinda?
Wamefungwa, timu gani imefungwa magoli machache kwenye
Uwanjani kuna nini? Unashindana na nani?
Simba niko juu yake na kiporo wanne.
Ehe. Mwaka wangapi? Mwaka wangapi unashindana naye?
haya overall?
Yupo kwenye hali gani?
Hebu tuseme kwenye overall Yanga na makombe mangapi?
Yaani tazama ligi zote ambazo zinakuaga na two giants. Sasa La Liga, si nenda enzi hizo ligi 1 wakati ikiwa na Lyon na Marseille. Unaona njoo wapi? Premier League wakiwa watatu wanne kwenye ubora enzi za Ferguson na nani na Wenger. Uliona Arsenal walivyofanikiwa kujenga uwanja, unaelewa? Ni kwa sababu waliweza kucompete na nani? Na bingwa aliyekuwepo Manchester United uwanjani, si ndivyo? Wakatoka wakafika mpaka finali 2006 ya UEFA Champions League, wakajitambulisha duniani, wakawa wewe mwenyewe unasemaga Arsenal ni ndogo tu kwa England, si ndivyo? Lakini kwa matokeo ya uwanjani yaliwafikisha katika level ambayo wakawa wanataja the same na nani? Na Manchester United ambayo ilikuwa on top kipindi hicho, si ndivyo? Ni nini? Ni biashara, ni promo.
Kwa hiyo biashara ndio
Matokeo uwanjani.
Ni nini kilifanyika?
si matokeo yapo.
Wakaikaribia ile Manchester ili umkaribie Simba ambayo kwenye ushindani wa hapa tulishahama huko. Tupo katika level ambayo ukichukua ubingwa unakwenda kufanya nini kama bingwa? Kuna michuano inafuata, ndio hiyo ligi ya bingwa, kombe la shirikisho, unaelewa?
As.
Utakuja na idea ngapi ukichukua ubingwa leo Yanga? Hatoheshimika wala tena, itaonekana kuonekana oya oya kama hatofanya vizuri kwenye standards ambazo mpinzani wako ameziseti, ambaye uko naye level moja.
Sasa
Tufanye yeye akaenda kule. Hiyo level moja Yanga akawa bingwa mara 4. Akaishia hapo hapo kwenye ngumi jiwe. Ila wewe uendi kabisa.
Kwenye ngumi jiwe wapi?
Inakuwaje?
Nafasi zipo mbili.
Yaani kabingwa eh?
Utaenda utafanya nini kule?
Wewe unakuwa watatu wa nne.
Ndo Simba atakuwa anaonekana oya oya kwa sababu uwanjani hayuko.
Anakuwa wa nne eh.
Ndio hiyo rudi pale pale kwamba uwanjani unafanya vibaya, biashara
hapa ndo ambapo mimi nilikuwa nasema pesa hizi za
Kwa hiyo hata
haiwezi kwenda kwenye football.
uwekezaji.
Yanga akiwa bingwa hapa kule anapigwa ngumi jiwe, ila Simba kama afiki hapa katika nafasi za nne za juu.
Wewe Simba ndio umemleta hapa na kueleza timu yoyote ambayo haina matokeo uwanjani.
Kwani wewe unamleta nani hapa?
Timu yoyote ambayo haina matokeo uwanjani, sahau kwenye biashara kufanikiwa.
Nyinyi nadaiwa. Bye.
EastAfricaRadio, Kampala.